Naam, habari mtazamaji wa Haki TV, na siku zote tunakwambia sisi tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Siku ya leo Haki TV tumetembelea maeneo ya Makongo Juu hapa. Mimi langu jina ni Rachel Nzengo na tumefika katika eneo hili ambako kuna mtoto. Mtoto huyu amepitia ukatili, yani alikuwa anaishi na mjomba wake lakini pia na shangazi yake ambao akiwa katika mazingira ya nyumbani alikuwa anabakwa na kijana mpangaji katika nyumba hiyo ya mjomba wake, lakini pia alikuwa anafanyiwa ulawiti wa kila aina. Ni Haki TV na langu jina ni Rachel Nzengo. Ya tumefika mahali hapa, labda ujitambulishe wewe ni nani, kama ukiwa ni mkuu wa kaya hapa, na hapa binti amefika, imekuwaje mpaka amefika kwenye maeneo haya, ikionekana kwamba alikuwa anafanyiwa ukatili, kwa nini yupo hapa kwenu?
Asante. Kwa majina naitwa Baraka Paulo. Mimi ni mratibu wa watoto mtaani kwenye taasisi ya James Foundation. Sisi huwa tunadili na watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani kwa kuwasaidia, pia kuwaunganisha na familia zao, na wengine huwa tunapeleka kwenye vituo ambavyo huwa vinawasaidia hawa watoto. Kwa tulikutana na taarifa ya huyu binti ambayo kafanyiwa ukatili mkubwa. Kwanza ilibidi tumtoe mtaani kule alipokuwepo anaishi hapo daraja la Kijazi Ubungo. Tulimtoa hapo na kumleta hapa nyumbani ili aweze kupata makazi ili aweze kuwa sehemu salama. Tulimtoa ile sehemu hatarishi, tukashirikiana pia na maafisa ustawi ili tuweze kupata mwongozo namna ya kumsaidia huyu binti. Leo hii tupo naye hapa na tunaendelea kushughulika kwa mipango mingine ya kisheria ili mtoto aweze kuwa salama zaidi na haki iweze kutendeka.
Asante sana. Kwa hiyo mtoto hapa ana siku ngapi?
Hapa mtoto leo ameshinda, ni siku ya pili. Alikuja juzi usiku, kashinda jana, leo ni siku ya pili. Ndio.
Asante sana. Tunaweza tukampata mtoto kwa ajili ya kufanya naye mahojiano pia?
Yeye tunaweza tukampata.
Asante sana. Na mtazamaji wa Haki TV, wakati huu tunakutana na mtoto ambaye yeye atatuambia story ya maisha yake. Ilikuwaje mpaka wakati huu anaishi katika mazingira haya, ilikuwaje mpaka akapata maambukizi, lakini na ilikuwaje mpaka ikafikia kitendo cha ndugu zake kumtenga na kumkatili kiasi hicho. Haujambo binti?
Si jambo.
Una umri wa miaka mingapi?
16.
16. Unasoma?
Ndio.
Unasoma darasa la ngapi?
Darasa la 4.
Darasa la 4. Unaenda shule au ilikuwaje?
Siendi shule, wazazi wangu walipofariki niliacha shule mwaka 2020.
Ndio ulikuwa darasa la 4, ina maana mwaka 2020. Kwa hiyo ina maana mwaka huu ungekuwa darasa la 7, si ndio?
Ndio.
Ehe, ilikuwaje sasa mpaka ukaacha shule?
Kwa sababu wazazi wangu walipofariki sikuweza kuendelea, maanake mjomba wangu nikimwambia mambo ya shule analipinga mambo ya shule. Shangazi yangu alikuwa anataka niambie kuhusu kuolewa, akasema mimi kakataa, siwezi kuolewa bado mimi mdogo.
Alikuwa anataka uolewe ukiwa na hiyo ukiwa darasa la 4, yani ukiwa na miaka 13 tuseme?
Ndio.
Ukakataa?
Ndio.
Baadaye sasa ikawaje mpaka wewe ukafanyiwa ukatili kama huo, ilikuwaje?
Mjomba wangu na shangazi yangu waliondoka kwenda makazini kwao, lakini mimi nilibaki peke yangu nyumbani na kukaa peke yangu. Sikujua kama nje kama ataanza kumpigia yule kijana mpangaji ili kunyingilia mimi. Alipompigia simu kasema kuna binti yuko hapo tayari muingilie. Ndio ule kaka akatoka pale nyumbani kwake akanyingilia mimi sehemu ya siri nyuma na mbele. Nikaumia, nikapata maumivu. Akasema nipe, akasema hela hutakupa wewe, hela nitampa shangazi yako.
Ina maana kumbe alikuwa anakufanyia hivyo hafu hela anampa shangazi.
Ndio.
Alikufanyia hivyo kwa mara ngapi?
Ni mara nyingi.
Ulimwambia mjomba?
Mjomba sikuweza kumwambia sababu ninamficha ficha. Maana nikimwambia hasira zake zitaenda kunirudia mimi na kuweza kunipiga mpaka kuniumiza. Ndio nikamficha ficha. Afuondoka tena akaweka walinzi ili wanichunguze kama mimi nafanya kitendo gani. Ndivyo siku nyingine afuondoka ndio yule kijana akaniita tena, shangazi alipompigia akasema mchukue tena. Aliponichukua ndo bahati mbaya nilivyoingia tu pale kufanyiwa tena, Kuna mtu ameingia katika ile nyumba akasema wewe ndio ulikuwa unafanya kitendo, ukaanza kumficha mjomba wako. Akasema toka hapo twende. Kutoka hapo
Mwende wapi?
akae nje ili amsubiri mjomba mpaka kirudi ili amwambie. Mjomba alivyorudi kumwambia mtoto wako alifanyia kitendo na huyu kijana, ndio maana alikuwa anakuficha. Ndio mjomba akasema nyie nendeni. Kwenda mjomba akaanza kunipiga kunipiga. Nikatoka akanipeleka hospitali nikakuta na UKIMWI. Akasema ameze vidozi.
Pole sana mdogo wangu. Pole sana. Kwa hiyo shangazi yako ambaye ni mke wa mjomba ndo alikuwa anamtuma huyo kijana aje ya kuingilia kinyume na maumbile?
Ndio.
Baada sasa ya kwenda hospitali na kugundulika tayari umeambukizwa virusi vya UKIMWI, ilikuwaje? Yule kijana alikamatwa au ilikuwaje?
Mjomba kuanza kumkamata kwa sababu shangazi ashalimwambia, akasema huwezi kumkamata huyu kijana. Mimi nilikuwa nasikiza kila kitu nikiwa chumbani kwangu. Nikatoka mimi nikapita mlango wa nyuma wa jikoni. Nikaenda kituo cha polisi Urafiki. Nikamwambia kuhusu kijana alikuwa amenibaka mbele na nyuma kila siku.
Ukaenda mwenyewe kituoni polisi?
Ndio. Nikamwambia, akasema nani alofanya hivyo? Nikasema shangazi ndio alompiga kijana ili anifanyie mimi kitendo hiko. Kijana alikamatwa kupelekwa ndani kituo cha polisi na kesi ikafuatiliwa mpaka mahakamani. Shangazi akasema mtoeni, na ndugu zake alikuja kumtoa, kwenda kumtoa kwani kumrudisha huko nyumbani. Sasa hivi yuko huru, na sasa hivi nikisema niende nyumbani tukio itarudia tena vile vile.
Kwa hiyo baada ya hapo uliondoka kwa mjomba mwaka gani?
Ni mwaka uliopita.
Ndio ukaondoka ukaenda mtaani.
Ndio.
Pale kwa mjomba ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi na shangazi na jomba zangu wawili pamoja na babu, lakini babu alizeeka, ana umri wa 70, hawezi kuamua kitu chochote kwa sababu anasikiza watoto wake. Ndio akasema kama mzee bora niondoke ili niwache.
Kwa hiyo babako na mamako wamefariki lini?
Sikumbuki alipofariki lini, maana nilikuwa mdogo darasa la 4.
Sasa baada ya kutoka kwa mjomba na shangazi, baada ya kufanyiwa ukatili na huyo kijana mpangaji, safari yako ilikuwa wapi?
Safari yangu ilikuwa ni mtaani, mtaani. Nilienda stendi kula kwangu, tuseme kama ni shida, mara kwamba wanaume hela, kama sema kama unataka chakula, kama unataka nikununulie, nipe kwako, nipe yako alafu mimi ndo nikupe.
Ulienda kuishi wapi baada sasa ya kutoka nyumbani Sinza?
Kimara Mbezi.
Kimara Mbezi.
Ndio.
Na stori yako pale ikawaje sasa mpaka tena ukakutana na ukatili mwingine?
Nilikuwa ninalala tu nje, mwanaume akasema mbona unalala hapo? Akasema sina sehemu pa kulala na njaa ilipo naumwa na sina kazi ya kufanya. Akasema kama unataka ili ule nikununulie chakula afu na mimi nikupe ili tukalale wote mpaka asubuhi. Sikuweza kukataa kwa sababu ni maisha yangu.
Huyo alikuwa ni bodaboda?
Ndio. Akaenda kulipia gesti na kwenda kunilalia mpaka asubuhi. Hela kunipa ni shilingi 3,000 ya kula.
Na alikufanyia ukatili upi tena Ali?
Aliniingilia sehemu ya siri kwa mbele. Nikatoka pale, sikurudi tena pale Kimara Mbezi. Nikaenda Ubungo kukutana na kina Baga. Nikamwambia mimi na hii hela naomba ni simu. Ndio Baga akanitafutia simu.
Ulikuwa na shilingi ngapi?
10,000. Nilipompa ile hela simu yake akanipa mimi. Nilivyokuwa siku 3 pale nikashazoea zoea.
Ina maana ulienda kuishi pale Ubungo Kijazi kwenye lile kundi la watoto wa mtaani?
Ndio, wakaanza kunipa mambo ya gundi, kuvuta gundi. Wengine wakaninunulia sigara, wengine wakaninunulia bangi kuvuta. Nikasema sawa kwa sababu ni Ndio.
Ukawa unavuta.
Bahati mbaya akatokea bichwa akaanza kunipenda penda na kunilia chakula, na mimi kijana fulani ambaye analala pale Ubungo.
Bichwa ni nani?
Nikakataa, akasema mimi siwezi kufanya mambo kama hayo. Sasa kuna mtu alitokea kumpa shilingi 5,000, mimi nikaenda kukaa pale na nani Baga kelele jiwe. Sasa Baga akanipa simu ili nicheze game kwa sababu kuna mtu nyuma akasema funyika ili karo. Sikujua kama kuna nani alikuja kufanya hivyo. Kumaliza kucheza game nikasema nataka kutoka, ndio nikakutana na bichwa kunifanyia kuingia ndani ya shimo ile ili atakayonifanya. Nikaanza kupiga kelele, akaziba mdomo, nikasema nitakushia kisu.
Nikaanza kusema siwezi kupiga tena kelele, maana kisu kutishiwa, lakini siku yangu ya kufa ni bado. Basi akatoka yeye akaingia mwingine, akatoka mwingine akaingia mwingine, akasema mimi ndio wa mwisho kukumalizia.
Walikuwa wanakufa ukatili upi walikufanyia?
Kunibaka wanaume tano. Akasema akitoka huyo, akitoka huyo wa kwanza mpaka wangapi, alafu akimaliza huyo mimi nitaingia wa mwisho kukumalizia, alafu nitakuachia utoke.
Au wanaume walikuwa ni vijana wa mtaani pia?
Ni ndio. Ndio hapo yeye wa mwisho ndio akaniachia, nikavaa nguo zangu, nikaenda pale, nilikuwa ninasikia maumivu makali mpaka kaenda kulala, mpaka nashindwa kulala. Kuna mpaka akatokea akasema vipi, akasema sikuweza kuambia, nikasema na matatizo kusema ya huko asili nilibakwa na hawa. Ndio pale wakasema wewe ndio tusaliti tena, tukurudishie, tukurudi tena kule kule tulipotoka. Nikaanza kuondoka. Kuondoka nikaenda kulala kwa mdada fulani ambao ana mume wake. Nikalala pale kwenye kiti mpaka asubuhi. Akasema nitakutafutia kazi ili ufanye. Sikurudi tena kwa sababu mpaka siku tatu niangalie niangalie na sikurudi tena. Kurudi tena bahati mbaya babake akasema, akampigia kakake James usiku. Sikuweza kuongea na kaka James kwa sababu nilikuwa nasikia maumivu makali. Asubuhi akanywa supu ndio kaanza kuongea naye. Kuongea naye ndio akanileta hapa kukaa naye zangu madada zangu hao. Ndio hapo hapo ndio akasema utaongea kila kitu kuhusu familia yako. Ndio hivyo.
Pole sana. Na vipi wewe, kwani nyumbani ulizaliwa peke yako au ilikuwaje?
Sijazaliwa peke yangu, nilizaliwa mimi na kakangu na wadogo zangu watatu, mapacha wawili na mwingine yule wa mwisho wa mwisho.
Kwa hiyo una wadogo zako watatu na kaka mmoja. Wenyewe wako wapi?
Wadogo zangu wako kwa mamangu mkubwa, wanasoma shule. Kakangu ni mvuta bangi, ni munimuni, lakini yuko kwa wenzake Mbezi. Na sikuweza kumtafuta kakangu kwa sababu ninamjua alivyokuwa ni mkali, ataweza kunipiga mbele za watu na kuniumiza mbele za watu.
Kwa hiyo hajui kama wewe sasa hivi uko wapi, umepitia ukatili gani, hafahamu chochote.
Afahamu na wala hajui niko wapi.
Na wewe vipi sasa baada ya kupitia ukatili kwa mjomba na shangazi, kwa nini usingeenda kuishi kwa huyu mama mkubwa ambao wadogo zako wapo kule?
Kuishi kule kwa mama mkubwa hakutaka kuishi na mimi kwa sababu anamsikiza sana ni mjomba wangu. Maana akiambiwa na mjomba lazima mkubwa amsikilize, sababu walitoka kuzaliwa tumbo moja na bibi yangu marehemu alipofariki mza mamangu. Hakuweza kumsikiliza kwa sababu akasema kama hawezi kumsikiliza basi nitaondoka, nitatafuta maisha yangu au nitatafuta mtu yote yule, iwe rahisi iwe nani, ili anisaidie.
Pole sana. Na shule ulikuwa unasoma shule gani?
Regina Mengi.
Regina Mengi. Kwa hiyo walimu wana taarifa zako zozote baada ya kuacha shule?
Taarifa mwalimu hakuwa nayo kwa sababu mamangu alipofariki alipanga ili mimi nihame hiyo shule ili niende Minazi Mirefu nikasome. Lakini mjomba akakataa, akasema atasoma hapa hapa Regina Mengi. Mamangu alikuwa alishanipangilia, mwanangu, wajomba zako hao hawatakupenda sababu na mke wake hawezi kukupenda, maana wanakuchukia. Nikamsikiza sana ni mama yangu, sababu ni mama yangu alionizaa, bora nimsikilize kwa sababu tukio hilo kama mama hajafa nilikuwa mdogo, alikuwa ananiambia kila kitu, kama wajomba zako wanakuchukia, mke wake anakuchukia. Maana mama alishachukiwa na mshangazi mke wa mjomba wangu mpaka akaamua kuondoka na kuweza kupata ajali huku akiwa.
Kwani baba, historia ya baba iko wapi?
Historia ya babangu, mamangu alivyotuzaa, baba alimuacha. Alipomwacha hakutaka kumuona tena na hakutaka kutulea sisi. Mama akasema baba yenu Ndio, baba yenu hataki kuwalea nyinyi.
Wewe na wadogo zako baba yenu ni mmoja.
Nikasema basi kama hataki kutulea, si wewe upo kutulea? Mama akasema ni ndio, ni sawa. Ndio mama yetu akatusomesha shule mpaka tukafikia darasa la 4. Bahati mbaya mama alikuwa anachukiwa sana na shangazi huyo mke mjomba.
Mpaka mama kaniambia, mwanangu, mimi naondoka duniani. Nikamwambia kisa nini? Mke wa mjomba wako ananichukia.
Kwa mama alifariki kwa ajali.
Alifariki kwa ajali ndio. Nilipokuwa shule ndio nikapata kupata taarifa mamako amefariki. Nikasema kwa nini amefariki? Wakati mimi yeye ndo tunamtegemea. Basi ndio tukaenda kumzika. Mjomba ndo akaja kunichukua kukaa naye pale na baba. Nikaumia sana. Mamangu angekuwepo mateso asingeyapitia.
Kwa hiyo sasa hivi ikitokea inatakiwa urudi shule, utarudi?
Ndio.
Bado unatumia dozi ya hii ya ARV ya maambukizi ya virusi?
Situmii, nishaacha kutumia hizo dawa.
Kwa nini?
Kwa sababu sina mtu wa kusimamia kutumia hizo dawa. Ndio nikaacha, nikaondoka mjomba wangu pale Sinza madukani, nikaja hapo mtaani.
Na ungeomba nini sasa kwa upande wa serikali, kwa sababu tayari ni mwathirika lakini bahati mbaya hautumii dozi? Unaomba nini hasa kwa serikali kusaidia?
Namwomba Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Muungano wa Tanzania, anisaidie kwa hili ili mjomba wangu achukue hatua kwa yule kijana ili nipate elimu yangu na afya yangu irudi na niendelee kuwa na kama watu wengine katika maisha yangu.
Na mjomba wako anaishi wapi huyu? Maisha yote mjomba wako yalikuwa ni wapi?
Maisha mjomba wangu ni hapo hapo Sinza, namtegemea sana babu za mama pamoja na bibi mzaa mama. Wakati bibi ashafariki ndo anamtegemea babu yangu pale mzaa mama.
Sinza ipi?
Madukani Vunja Bei.
Na ndugu Mtanzania, ndugu mtazamaji wa Haki TV, ndugu mwananchi, kwa kweli habari ya mtoto huyu inasikitisha sana. Ni binti mdogo mwenye umri wa miaka 16 tu, lakini tayari ameshafanyiwa ukatili mbaya sana, amefanyiwa ulawiti, amefanyiwa ubakaji, lakini pia mpaka kuambukizwa virusi vya UKIMWI. Inasikitisha sana. Swala la ulawiti na ubakaji ni swala ambalo limeshika hatamu katika jamii yetu ya Tanzania kwa kizazi cha leo. Mimi, wewe na mwingine tuna nafasi ya kulipinga hili kwa namna yoyote. Tuna nafasi ya kuliripoti tukio kama hile likitokea sehemu yoyote ile bila kufumba macho. Na mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo mimi sina la ziada. Mtoto huyu ameweza kuongea kisa cha maisha yake. Ni story ambayo inasikitisha na ameomba serikali ya Tanzania imsaidie kuhusu hali ya afya yake, lakini pia kwa upande wa elimu. Lakini pia anakumbusha kwamba anaomba sana huyu mjomba wake ambaye alikuwa kama mlezi wake achukuliwe hatua za kisheria kutokana na malezi waliomlea mpaka kupelekea yeye kufanyiwa ulawiti na kuambukizwa ugonjwa huo. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera ni Johnny Simwanza. Tamanio letu ni kuona mtoto huyu anasaidiwa na yeye anaweza kuishi kwenye jamii kama watu wengine, kama tunavyokuambia kwamba tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Kwa heri.